Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Habari gani mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania, hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa hizi za kimichezo, na leo bonge moja la taarifa ambayo tumekuletea hapa kuhusiana na klabu ya Young Africans juu ya wachezaji wao ambao wameitwa na kwenda kufanya vizuri katika mataifa yao, kuyasaidia kupata matokeo katika hatua hizi za kufuzu kwenda kushiriki kombe la dunia, ambapo mataifa kibao yanacheza michezo hizo ama yanacheza michuano hiyo ili kuhakikisha kwamba wanajiweka katika hatua nzuri ya kuenda kushiriki kombe la dunia kama jinsi ambavyo inatajwa. Bana, kuna moja kati ya taarifa hapa ambayo imetufikia hivi punde kuwa moja kati ya mchezaji mmoja wa klabu ya Young Africans Celestine Ecua ameshakwisha kuweka maamuzi huko katika taifa lake jipya la Chadi. Ikumbuke kwamba Celestine Ecua wengi walidhani kuwa atakwenda kucheza katika timu yake ya taifa ya Ivory Coast, lakini amechagua Chadi sambamba na Lassine Kouma ambao wameichagua Chadi kuwa taifa lao. Ikumbuke kwamba Lassine Kouma ni mchezaji ambaye amezaliwa katika nchi ya Mali na kukulia hapo na malezi yake ya kandanda yameanzia hapo, lakini katika kucheza timu ya taifa amechagua taifa la Chadi kuwa ndo litakuwa taifa lake ambalo atakuwa analitumikia katika timu za katika michezo ya timu ya taifa. Celestine Ecua ameweza kupata bao katika dakika za jioni kabisa na kuihakikishia kuirudisha Chadi kuwa miongoni mwa vilabu ambavyo sasa bado vitakuwa katika kinyang'anyiro hiko. Mwanzo Chadi walikuwa wamekutana na Ghana na Ghana kupata bao ambalo liliweza kudumu kwa muda mrefu mpaka pale Celestine Ecua alivyoweza kuisawazishia timu hiyo ya taifa ya Chadi. Kuna moja kati ya taarifa ambazo zilikuwa kuna taarifa ambazo zimetolewa na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi kuelekea katika mchezo wa ngao ya jamii, mchezo ambao utachezwa tarehe 16 ya mwezi wa 9. Watu walikuwa wanazungumza juu ya muda ambao umewekwa na muda ambao utakuwepo kwa upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi kwamba hawatakwenda kufanya vizuri katika mechi za kombe la mabingwa barani Afrika CAF, ambapo wanategemea kusafiri kutoka Tanzania tarehe 17 na kuelekea huko Botswana. Moja kati ya taarifa ambazo zilikuwa zinazungumziwa sana ama taarifa interview ambayo aliweza kufanya shabiki mmoja wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na kuzungumzia ubora wa wachezaji wa klabu ya Young Africans ambayo wanakwenda kukutana nayo tarehe 16 na tarehe 17 Simba Sports Club anatakiwa wasafiri kutoka Tanzania kwenda Botswana. Na si hivyo tu, baadhi ya mashabiki bado wanashinikiza kwamba mechi hiyo iahirishwe ama itafutiwe siku nyingine ili iweze kuchezwa, lakini kwa tarehe hizo kutokana na ubora wa wachezaji wa klabu ya Young Africans wanaamini kwamba wachezaji wa Simba hawatafanya vizuri na mechi ya kombe la mabingwa barani Afrika CAF ambako wanakwenda kucheza huko Botswana, huenda wakafanya vibaya kutokana na kwamba kutoka mechi ambayo wanakwenda kucheza ya tarehe 16 itakuwa ni mechi ambayo itatumia nguvu kutokana na ubora wa wachezaji wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo hicho kilizungumziwa na baadhi ya mashabiki kutoka katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi ambao waliamua kufanya interview na kuzungumzia haya ambayo yanaendelea kwa sasa. Bao bora kabisa la Celestine Ecua limeendelea kuzua mjadala katika mitandao ya kijamii na kumweka kuwa on trending sana mchezaji huyu kutokana na ubora aliofanya na bao ambalo ameifungia timu yake ya taifa ama taifa lake la Chadi. Unaweza ukaona kabisa kwamba klabu ya Young Africans imeweza kupata mchezaji ambaye anauelewa na anaweza kuamua matokeo kwa muda wote, kama jinsi ambavyo aliweza kuzungumza Romain Folz ambaye ni head coach wa klabu ya Young Africans. Aliweza kusema kwamba anajivunia kupata wachezaji ambao wanaweza wakaamua matokeo kwa muda wote na saa yoyote, na aliweza kuzungumza kwamba pia ana idadi ya wachezaji wengi ambao anajivunia kwamba wanaweza wakabadilisha matokeo ama wanaweza wakampa matokeo kwa muda wote na saa yoyote, na hichi kimeweza kujidhihirisha kutokana na tuliyoyaona kwa Celestine Ecua ambao tayari walikuwa wameshakwisha kukata tamaa na kuona kwamba Wameshapoteza mchezo huo, lakini ameisawazishia Chadi na kutamatika kwa game hiyo kwa kufungana bao 1-1, sala ambayo imerudisha matumaini kwa Chadi. Lakini kwa upande wa klabu ya Young Africans, wachezaji ambao wametoka mpaka sasa katika kwenda kuyatumikia mataifa yao ni asilimia kubwa ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika msimu huu wa 2025 2026 kwa upande wa klabu hiyo ya Young Africans. Tuna baadhi ya wachezaji, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao wamesalia katika kambi hapo Avic Town, wanaendelea na mazoezi, na tumepata taarifa kuwa wachezaji wawili ambao walikuwa wanasumbuliwa na majeraha tayari wameshakwisha, mmoja wao ameshakwisha kurejea katika kikosi, kwa maana ya goalkeeper Komel ambaye alikuwa anasumbuliwa na majeraha ya bega, kwa sasa anafanya mazoezi na klabu. Kwa hiyo majeraha makubwa ambayo yamebaki labda kwa beki wa kulia ambaye ni Yao Kouassi Attohoula ambaye bado ana majeraha yanamsumbua katika mguu wake, na kama tunavyojua kwamba utimamu wa mchezaji huo utarejea mwezi wa 10 kama jinsi ambavyo dokta wake alivyoweza kutoa taarifa hiyo kwamba utimamu wa Yao Kouassi Attohoula utarejea mwezi wa 10. Hapo ndipo ataanza kufanya mazoezi na klabu, lakini kwa sasa anafanya mazoezi madogo madogo ya kuweka mwili wake kuwa sawa, lakini hajawa fiti zaidi ya kuanza kufanya mazoezi na timu kwa ujumla. Mambo mengi yanazidi kuendelea huko Avic Town, lakini pia Young Africans wao wanaendelea pia kukimbiza kutokana na yanayoendelea hapa Tanzania. Basi unaambiwa rais wa klabu hiyo ya Young Africans tayari naye ameshakwisha kukinukisha huko Brazil. Unaambiwa amekwenda kupiga mnada bonge moja la insho ambalo limekwenda kufanyika huko ni kupiga mnada jezi ya klabu ya Young Africans ili kusaidia watu wasiojiweza. Ni moja kati ya taarifa kubwa ambayo kama wewe ni mfuatiliaji wa taarifa zetu umeshakwisha kuelewa ni nini tunachokizungumzia, kwa sababu tumeshakuletea taarifa nyingi sana kuhusiana na taarifa hiyo ambayo kwa sasa bado inaendelea kugonga vichwa vya habari sana kuhusiana na alichokifanya Engineer Said kwenda kuuza jezi huko Brazil ambako vitu vingi vinaendelea kutokea huko. Unaambiwa kwamba jezi ya klabu ya Young Africans ambayo imetiwa saini na wachezaji wa klabu hiyo pamoja na technical bench kwa ujumla imekwenda kuuzwa huko Brazil ambako imekwenda kuuzwa kwenye mnara wa kanisa la Ukombozi. Mapato ambayo yataingia hapo yatakwenda kusaidia watu wenye mahitaji maalum. Bonge moja la story na bonge moja la issue ambalo limekwenda kufanyika huko, na sisi tumekuletea hapa update zote kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea huko. Kwa taarifa ambazo zinaendelea ku happen ni kuambia tu kwamba utaendelea kuzipata hapa hapa. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kila siku. Kama huja subscribe, ni kuambia umepitwa na taarifa zetu. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine waweze kujua kuwa chimbo la habari za michezo iliyobaki ni moja, ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kama hizi hapa. Lakini pia usisite kututafuta katika mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Instagram ambapo tutatupata kwa jina la HNT Media underscore media. Hapo tuweze kupata taarifa zetu za kimichezo. Lakini TikTok tutatupata kwa jina la HNT Media TZ, hapo tuweze kupata taarifa zetu pia za kimichezo ambazo zinakujia kila siku. Usisahau kutufollow na kutupa company huko katika mitandao yetu mingine ya kijamii tofauti na hapa mjini YouTube ambapo unajipatia taarifa za kimichezo. Langu jina naitwa Dio, tukutane katika taarifa nyingine zijazo. Bye bye.